Shalom shalom, watoto ya Mungu, mutaenda kunisamehe ya mutaenda kunihurumia kabisa. Ile nani ilikuwa inaenda na ilikuwa ina katika katika, sio ni juu ya nini ilikuwa inaenda na katika katika. Kama ni watu biko wananiita siyuwe, naona ilikuwa inaenda na katika, mutanisamehe. Naendelea ya video bunakuwa bufupi bufupi, ya mutaenda kunisamehe watoto ya Mungu, mutafata polepole, hata kama ni mfupi mfupi hakuna shida, bora tu tusikie Bwana anasema nini, anataka nini, tuachane na hivyo vya kusema ni ya mfupi. Mbo tunaenda kusema juu ya kuoa. Tulishamaliza juu ya kunyola watoto. Hapana kwenda kuuza kukamata mtu wowote ule unampatia kunyolea mtoto kisha unauza unampatia pesa. Ni mambo ya asilia ile yote ni mubaya. Tia mtoto wako wewe peke migulu yako uweze kumunyola huyo mtoto, ukamate kama ni nywele, kama utazilunguza, kama utazitupa weye peke. Hapana kutafutia mtoto wako maisha kesho. Batu biko banalia leo banaregrete vitu biko binakuwa bingi mu maisha mu mafamilia. Juu ya nini? Juu ya kupenda asilia. Amena, batoto ya Mungu, na Mungu awabariki sana. Tunaenda kuya ya tano. Ya tano inasema juu ya kuoa. Wakati mwanamke anaolewa angali na mume wake, ule mwanamke anakufa. Amena. Sorry watoto ya Mungu, sorry kidogo. Ya ule mtoto ule bwana anakufa. Wakati ule bwana anakufa, bakubunyumba wanasema seme anapasha aolewe na mdogo yake. Mambo ya kupiana, hiyo mambo ya kupiana bwana naikatala, ile ni asilia juu watu walisha ikalia kwetu njo kisibi na kuwaka bwanake ya mtu akikufa ule mdogo yake njo anapasha kumukamata. Unakia kukutana ule mdogo yake iko na mwingine bibi na familia yake. Unakia kukutana sasa ule mtoto mwanamke mwenye bwanake alikufa bana mupatia tena ule mdogo yake ya bwana yake na iko na ingine ndoa. Banafika banakuwa banamuke aba bawili, na hiyo yote ni machukizo kwa Mungu, ni kuvunja sheria. Neno la Mungu likasema katika kitabu cha Wakorinto, akasema hivi, Bwana anasema hivi, mwanamke anapokuwa na mume wake angali hai anafungika, lakini kama bwana yake alishakufa hafungike, ataolewa na mtu yeyote anayemtaka. Lakini kama asilia inaanza kusema hapana, anapasha kuolewa na anapasha olewa na muloko yake, tulimuoa mali na hii mali hizi haitaenda pembeni, ni mwanamke wetu, ni bibi yetu, tulimuoa, ni pesa zetu tulimuoa, hataenda kuolewa fasi ingine, anapasha kuolewa hapa mwa hii familia, anapasha kuolewa mwa hii familia, anapasha kuolewa mwa hii familia. Hiyo ni machukizo mbele ya Mungu, ni kugandamiza, ni ukoloni, ni kugandamiza mtu mwingine. Biblia inasema anapasha kuolewa na mtu yeyote anayemtaka. Sasa kama muna oblige mtu aolewe mpaka kwa ile bunyumba au kwa ile ile ndoa, mjue kama mulishavunja maandiko ya Mungu. Mungu awabariki. Ninaenda haraka haraka juu ya tunaenda kusema ya sita. Ba mama munisikilize. Ba mama benye banakuwaka banazala, kuko ba mama benye biko banazala, unazala kila mwaka, kila mwaka unazala, kila mwaka unazala mtoto. Unakia kukutana huu mtoto mwenye uko unazala, unakia kusikia seme huu mtoto mwenye unafatisha, mbona anakuwa mgonjwa mgonjwa, hana nguvu, huu mtoto iko sani buse, njoo unamfanya hivi. Sasa tutafanya nini juu ya kusema mtoto akue sawa? Kumbe banaenda mutafutia madawa, banakuwa banapatia ule mama condition mwenye kuna mimba, oh, juu mtoto akue sawa, mtoto amevunja mwingine mtoto, mtoto ameregeza mwingine mtoto. Kumbe mama, kamata mai wakati unataka koga, ukamate hii mai wakati unataka koga, utoshe manguo na weye utie mtoto wako mumigulu, ujimwangie mai na mtoto. Inakuwa ni condition, inakuwa ni asilia, unavunja sheria ya Mungu. Bengine banakwambia aseme oh, kamata mudushe uingie naye mudushe, uvule manguo ukoge naye. Oh, bengine kamata nguo yako ya ndani uifule, kisha ile mai njoo umukogeshe. Bengine kamata ile nguo yako ya ndani, ile nguo ya ndani umuvalishe mtoto, kisha ule mtoto atakuwa sawa. Ile maneno yote biko wanasema pale ni nini? Ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Ile yote ni nini? Ni bwadui na Mungu. Ile yote ni nini? Ni asilia, ni bulozi.
Hakuna buse enye taua mtoto. Mungu ndio amekukupatia bale batoto. Muite Yesu Kristo, anaweza yote. Mwambie Bwana, mtoto wangu ni mgonjwa, mtoto wangu hana nguvu, mtoto wangu iko hivi. Mungu anaweza yote. Wakati unakatala kujua kama Mungu anaweza yote, unamutia Mungu anakuwa na limiti, na Mungu hana limiti. Mungu unapashwa kufanya kumtumainia kwa yote. Anasema munitumainie kwa yote, muniite hasa wakati munapata shida. Wakati unapata shida ya mtoto wako anakuwa vile, muite Yesu. Yeye ndio ametuambia katika maandiko yake, akatuambia wakati munapata shida muniite, nitaitika. Muniite nitaitika na nitawatendea. Lakini tunakatala kumuita Yesu, tunategemea mambo ya asilia, tunategemea mambo ya mababu, tunategemea mambo ya batate yetu, tunategemea mambo ya zamani. Orke tunapasha kumtegemea Yesu kwa yote. Ile mambo yote inakuwa ni makondisio. Mama, unaanza laani mtoto wako, mtoto wako anakuwa amelaaniwa zamani. Wakati unakamata nguo yako ya ndani unavalisha mtoto, nguo yako ya ndani unaifula, ile mai ndio unakuogesha mtoto, unavula manguo wewe peke mama, unatia mtoto wako kumigulu, unaanza munawishia pale, aseme njoo buse butaisha. Ile yote ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Mama, ikiwa unafanya haya yote tunaongea hapa, mwambie Mungu afanye nini? Akusamee, utubu, ili Yesu anapokuja uende na Yesu Kristo. Amena. Tunaenda kuya sita, ya sita, ya saba. Amen. Hii niliandika mara pili. Twende kuya saba. Hii sitaisema, nilikuwa niliandika mara pili, nilisahau. Ingine kitu wa mama enye ninataka kusema hapa ya masilia, masilia ni bulozi enye tuko tunafanya mu masosiete, mu mafamilia zetu. Unasikia mama nazala mtoto, kama mama nazala mtoto, unazala mwanamke, unazala mwanaume, unazala fie, unazala na garso. Unakia kusikia we peke mtoto mwanamke unaanza kuambia aseme, mama, nimezala mtoto mwanaume, nimezala bwana yako, nimezala bwana yako mama, nilizala bwana yako, letea bwana yako manguo, letea bwana yako chakula. Unasikia mama, nilizala mwanamke, nilizala mbanda yako, nilizala mbanda yako. Unaenda ambia baba yako mzazi, baba, nilizala mwanamke, nilizala bibi yako. Papa, mbona ukie kuangalia bibi yako hii masiku? Mama, mbona ukie kuangalia bwana yako hii masiku? Ile ni machukizo mbele ya Bwana. Mama, wakati unasema ule ni bwana yake ya mama yako, ule unazala mama yako pale pale anakuwa na bwana hapa wawili. Wakati unasema unaambia baba yako nilizala bibi yako, pale pale baba yako anakuwa na banamuke haba bawili. Katika ulimwengu wa roho baba yako anakuwa na banamuke bawili. Katika ulimwengu wa roho mama yako anakuwa na babwana bawili. Na kukuwa na babwana bawili ni zambi, kukuwa na babibi bawili ni zambi. Yale yote ni mambo ya asilia, tusikuwe tunapanana panana. Kama unazala mwambie mama nilizala rafiki yako, bale habiko tena babwana yetu. Sa vile fie wangu azale garso, aseme ule garso anakuwa bwana yangu. Hapana, ule anakuwa rafiki yangu. Ile yote ni mitego ya shetani, ile yote ni mambo ya asilia. Bwana yako ule bibi yako ese kwetu ni pale kusema tate yako aseme ule ni bwana yake, ule ni bibi yake. Ile mambo iko sana kubaafrike, ile mambo iko sana mu mafamilia. Ile kitu tuache ile malangaje ya kusema sema vile, tuache ile mabiswahili ya kuongea sema huyu ni bwana yake ya mama, huyu ni mbanda yake ya mama. Tuache hiyo mambo. Unapozala sa vile sie tuko na batoto balisha zala, tuko na bajukuu, bale bajukuu bote bafie ba garso ni barafiki yangu, sio babwana yangu wala sio bambanda yangu, ni barafiki yangu. Kwa maana mie sitaki kuwa na babwana wawili. Nikisema ni bwana yangu sitamuona Mungu, kwa maana pale pale ninakuwa na babwana wawili. Nikisema ni mbanda yangu, pale pale na mie nakuwa mbanda. Unasikia, nakuwa mbanda, naingia mundoa ya batu, na wakati naingia mundoa ya batu, kumbuka hautamuona Mungu. Bale ni marafiki zetu, haiko babwana yetu, haiko babibi yetu. Bajukuu bako ni marafiki yako, bajukuu bako bote, mwanamke na mwanaume ni marafiki yako, sio babibi wala babwana. Mungu akubariki. Tubu kama unasemaka ile maneno, siku ingine usiongezee kuifanya, mwambie Bwana akusamee. Tunafuata ya munane. Amen. Ya munane tunasema hapa nini?
Mambo ingine tunapasha kufanya, tutubu, tutengeneze mambo ya zamani ya asilia zamani, na sie bote tulibifanyaka, tukukuwa tunajua. Mungu atusamee. Tulikuwa tunapenda kwenda kumanyumba ya bafumu. Wakati tunaingia mu manyumba za bafumu, tulikuwa tunapenda kupana bingia pori. Kiingia pori ni nini? Kiingia pori ni wakati tunaenda kwa bafumu, mbele ya kukupa dawa banakwambia utoe pesa. Zile pesa ze unatoa kwetu wanazitaka kiingia pori. Wao ulienda na kiingia pori, unaenda kwa mfumo, unaenda kwa kiingia pori. Unaenda na batoto yako ni wagonjwa, unaenda kwa dawa ya kishenzi, unaenda kupana kiingia pori. Ukienda kwa bafumu kuraguza, unasema unaenda kupana kiingia pori. Hayo mambo yote ni machukizo mbele ya Mungu. Wakati unapana ile kiingia pori, wanakupatia dawa, unauza demo, unauza shetani, unauza mapepo yanaingia ndani ya maisha yako. Na ndio maana tuko na matatizo mengi sana sie Baafrika. Tuko na matatizo mengi, tuko na mambo mengi, magonjwa yenye haishi, mabizila yenye haishi, mambo yako mengi. Juu ya nini? Tumejiuzia sie bote mapepo, tumejiuzia mashetani ndani ya maisha yetu. Yale yote ni machukizo mbele ya Mungu. Batoto ya Mungu, tuwe makini. Kama unajua ulifanyaka vile kupana franga bingia pori, anza kutubu, piga magoti, mwambie Bwana, na mimi niliwezaka kwenda mnyumba ya bafumu nikatoa kiingia pori, kila roho zote chafu zilikuwa nyuma yangu. Kwa jina la Yesu Kristo nilipanaka batoto yangu kwa bafumu, nikapana na mabingia pori. Baba, ninavunja, ninaharibu, ninateketeza, ninarejesha batoto yangu. Shetani toka ndani ya batoto yangu, Yesu ingia. Shetani toka ndani mwangu, Yesu ingia. Wende kumuita Bwana Yesu Kristo magharibi ya leo aweze kutawala batoto yako. Ndio maana tuko tunazala bashindikana, tunazala bavuta bangi. Unakia kukutana bwana yako, bwana yako ye peke kesho iko mtoka nje. Bwana yako ni banamuke, banamuke, aache hiyo tabia. Ulishaomba, ulishasema yako yote, ulishafanya yako yote, bwana yako anashindwa kuacha bumalaya. Juu ya nini? Kuko fasi kwenye mama yake alimuuziaka demo ya bumalaya, ile pepo iko anatembea nayo, haiwezi kutoka ile pepo. Na ndio maana bengi banalota babibi ya busiku, bengine banalala banalota babwana ba busiku, mandoa za busiku. Juu ya nini? Kuko mambo yenye tulifanya mu maisha yetu enye iko inatuletea hiyo mambo yote. Kuko batu balalake mpaka biko banalala na banamuke ba busiku, banalala na banaume ba busiku. Juu ya nini? Ya hiyo mambo yenye tuko tunafanya pasipo kujua. Tunasikia tu batate yetu walikuwa wanafanya hivi na sisi tunafanya hivyo, bamama yetu walikuwa wanafanyaka hivi na sisi tunafanya hivyo. Unauzisha batoto yako weye peke kwa shetani, unabauzisha weye peke kwa juu ya nini? Tunashindwa kufanya nini? Kumtumainia Mungu. Mungu akasema unapokuwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya, na wakati unakuwa kiumbe kipya unapasha kuachana na haya mambo yote ya asilia. Unapokuwa kiumbe kipya unapasha kushuka na kuomba msamaha na kutafuta deliverance, bakudelivre ile mambo yote ya asilia yatoke ndani mwako, maana wewe uko mwenda mbinguni, wewe uko mtakatifu wa Mungu, wewe uko na ngoja unyakuo, wewe uko bibi harusi. Jitoe mwa hizo kamba za kifamilia, jitoe mwa abo bababu wa kifamilia, jitoe mwa hivyo vitu vyote, jitoe, jitoe, jitoe. Amen. Jitoe mwa hayo mambo yote. Jitoe mwa hayo mambo yote ya kifamilia, jitoe mwa hayo magonjwa ya kifamilia. Batu bote banakufa na magonjwa moya, familia yote inagonjwa bugonjwa moya, na bote banakufa kufa ni hiyo hiyo bugonjwa. Kata kata mashene na makamba yote, kata ile minyororo yote, kata hizo kamba za kifamilia, zisifate batoto yako, zisifate mume wako, zisifate familia yako, zisikufate mama. Vunja, bomoa, teketeza, sambaratisha yote, kila chochote kenye mama yako alikufanyiziaka, hata kama mama yako alishaka kufa, vunja, haribu, naambia kokote kwenye mama yangu alinibebaka, ninakatakata mashene na makamba yote kwa jina la Yesu Kristo. Na ikiwezekana unakamata ile sadaka unaipeleka kukanisa, kwa maana mama yako haiko tena. Ile franga mama yako alikupatiaka kwa mafumu, ndio maana huko unateseka leo, ndio maana huko una shida kwa nyumba leo, ndio maana watoto yako leo abakamatike, ndio maana bwana yako leo akamatike, ndio maana unashindwa kuzala, ndio maana ukizala mamimba inatoka kila siku, ndio maana uko na maisha yenye iko compliqué. Omba, kata zile kamba mashene, kamata sadaka wenye wende toa kule kukanisa, mwambie Baba, hii sadaka yangu ninaitoa papa, ninaitoa kwa maana sijue wapi kwenye mama yangu alinipelekaka, naenda kuvunja, ninarudisha yote kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tuwe makini sana Na mafranga enye tuko tunapana, bengine biko hapa mabulaya, biko banakamata mapesa banatumana mabingi ya pori kwa Afrika juu ya asilia. Na kwambia mtoto wa Mungu, kila mtu wowote wa asilia, kila mtu wowote mwenye kuna makutime, hata muona Mungu, hata enda mbinguni. Maana uko na mwingine Mungu, kuko mwingine Mungu wa pili mwenyewe unaabudu, kuko mwingine Mungu wa pili unayemtumainia. Na Mungu anasema yale yote ni machukizo kwake, yale yote ni machukizo kwa Bwana. Amen, amen, amen. Nawaza tunasikia watoto ya Mungu. Sitakawia hapa, nawaza njo maneno nilikuwa nayo, nikikuwa na ingine tutaongeza. Nitaenda kusoma maandiko kitabu kyangu kya mwisho. Hii video ilikatika na njo nilikuwa mfupi. Twende kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tusikie Bwana anasema nini hapa. Kumbukumbu la Torati sura ya 10. Kumbukumbu la Torati ni 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 18, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kumbukumbu la Torati 18 na sura ya 10, nasoma kwa jina la Yesu. Oh, niko katika kitabu cha Nyakati. Ndio maana niko naona binakuwa. Nasoma kwa jina la Yesu, naanzia 9. Atakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa. Unasikia kisi Bwana anasema, usijifunze kufanya mfano wa mataifa. Usijifunze kufanya mfano wa mataifa. Na unasikia kisi Bwana anasema yale asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombeaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakaowamiliki kuwasikiliza utakaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Bwana anasema bali wewe hakukupa ruhusa ya kutenda hayo. Na waza unasikia, usiwasogelee au wachawi, usisogelee bale bapiga lamri, bale bakualika mizuka, bale bakualika makuita mapepo, aba bote Bwana na bataya hapa, usiwasogelee kwa maana ni machukizo. Ni machukizo mbele ya Mungu wako. Anasema usitende sawasawa na mataifa yale banayoyatenda, maana banayoyatenda ni machukizo. Mataifa yale yote, mambo ya asilia ya kule zamani ni machukizo mbele ya Mungu. Bwana hapa mwisho anasema, lakini wewe mtoto wa Mungu, lakini wewe Mkristo mtakatifu, wewe mwenye uko naenda mbinguni, anasema hapa, lakini wewe, sikia gisi Bwana anasema hapa, lakini wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa ya kutenda hayo. Ukiwa mtakatifu wake, Bwana anasema hakukupa ruhusa ya kutenda hayo. Hakukupa ruhusa ya kutenda hayo yote. Amena. Mungu awabariki sana. Nimefika mwisho ya ibada yangu. Nikikuwa na mengine nitayaleta hapa. Na waza yote umeyasikia, hayo yote Bwana anataka tuyaache. Bwana anataka tuache hayo yote. Tukiendelea tunafanya hayo yote hatutamuona Mungu.
Hatutamuona Mungu. Mungu anataka tuache hayo yote, tujisafishe ili tuweze kumuona. Na ndio maana analeta masomo kama haya, anasema tusiyatende, tusiende mu manyumba za mafumu, tusiende kumaasilia, tusisikilize mafamilia inasema nini, tumusikilize Yesu anasema nini, tusikilize neno la Mungu, maandiko yanasema nini. Tunaposikia mafamilia zetu, tunapoenda mu manyumba za mafumu kulaguza, kufanya maramli, kufanya vitu gani, Bwana anakatala, anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, hatachangia utukufu wake na mtu yeyote. Bwana anasema tujitakase, tuache uovu tukatende mema, tujitakase ili tuweze kumuona Mungu. Hatutamuona Mungu na haya yote. Tunapofata asilia tunakuwa na Mungu mwingine, haiko tena huyu Mungu mwenyewe alitukufia msalabani, tunakuwa na miungu mingine, na Mungu anasema yeye ni Mungu juu ya miungu yote. Hakuna mwingine Mungu hapa duniani wala mbinguni, hakutaonekana mwingine Mungu. Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni simba wa kabila wa Yuda, yeye anaweza yote. Na ndio maana Bwana anasema tumukimbilie, maana yeye anaweza yote. Tumukimbilie Yesu, anaweza. Hakuna kenye Bwana hawezi. Na Mungu awabariki, ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Tutaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Baba, ninasema asante, ulikuwa pamoja nami. Baba, umeanza nami kama Alfa na kumaliza na mimi kama Omega. Baba, ninaacha mafundisho haya yote mikononi mwako Papa. Acha mafundisho haya Baba, kila atakayesikia Papa ilete neema ndani mwake. Mafundisho haya Baba, mwatakaisikia yote Baba, iweze kufanya kitu ndani ya maisha yake. Mupe roho ya toba aweze kutubu yote aliyoyafanya Papa. Mupe roho ya kutubu, mupe roho ya kuungama Papa. Aache yote na kutubu na kujisafisha Papa. Baba, acha maneno haya yapenye ndani ya mioyo ya wamama, yapenye ndani ya mioyo ya wababa, yapenye mu mafamilia, ili yaweze Bwana, neno hili liweze kufanya kazi ndani ya maisha yao, ili siku moja utakapokuja Bwana tuweze kukupokea tukiwa wasafi Bwana. Asante Baba, kwa maana wewe ni Mungu na utabakia Mungu. Ninakushukuru kwa maana wewe ni mfalme wa falme. Endelea kugusa roho za wamama, roho za wababa, roho za watoto wetu, roho za mafamilia yetu Papa, tuweze kukuabudu wewe peke, maana hakuna mwingine Mungu isipokuwa wewe Bwana. Basi Baba, ninakushukuru, acha uweza na nguvu katika mafundisho haya, atakayesikia yote asibakie gisi alivyokuwa Bwana, maana maandiko yakasema hakuna aliyekuja kwako akarudia kama gisi alivyokuwa. Na ndio maana Baba, ninaacha yote mikononi mwako. Kuomba ni kwangu na kutenda ni kwako. Damu yako Bwana ifunike video hii. Damu yako ifunike huyu mama na huyu dada biko bananiangalia. Damu yako inifunike na mimi Papa. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amena. Mungu awabariki, ninawapenda sana wewe bote kwa jina la Yesu. Neno hili Bwana libakie kwangu na libakie kwenu, sie bote tuweze kulifanyia kazi. Yesu Kristo anakuja, hatujue siku wala saa. Bwana anakuja, lakini ametuambia wakati gani atakuja na muda umeisha. Hii ni wakati wa Yesu kuja, ile saa tu na siku ndio hatujue, lakini muda tunaijua. Huyu ni muda wa Bwana Yesu kuja. Mungu awabariki. Shalom.